Yasi bwana, tunaanza mzigo wetu kama hivi. Nakwambiaje? Nakupenda ndio maana unanifanyia yote. Ni kwa sababu nakupenda sana. Ila upendo wangu kuna siku utafikia mwisho na utatamani nikupe upendo kama huu, lakini haitowezekana. Upendo? Sina shida na huo upendo. Natamani hata uniache hata saizi na sijawahi kupenda hata siku moja. Kila nikijitahidi kukupenda nashindwa, nashindwa tena nashindwa. Oya, mwamba akamkaba. Oya, mtu wa kike anapilimi, ndio mtu wa kike anaitwa Kachi. Ndio mke wa mfalme. Na mshikaji aliyomkaba ndio mfalme mwenyewe anaitwa Audrey. Anamwambia lazima utanipenda tu, utake usitake, utanipenda tu. Basi akamsukumia pembeni. Mtu wa kike alikuwa ni kukoa tu. Mshikaji baada ya kumkaba akajifikiria huyu mwanamke anampenda sana. Basi nakwambia hata unifanyie sikupendi. Oh, samani kipenzi, lakini yote ndo ananipatisha hasira. Niache huko na mtaka mshikaji, niache. Mtu wa kike amemind kinoma, akanaondoka zake. Mshikaji anampenda mwanamke kinoma. Nakuchukia maisha yangu, tunakuchukia. Mwanamke akawa na sifa za mambo, anataka kumshika mtu wa kike, amemind kinoma. Huyu mshikaji ndo mfalme wa ile eneo anaitwa Odi. Akana angalia mkono wake uliomkaba yule mwanamke. Mkono anauchukia. Mzigo unaitwa mfalme wa Mizagamuo. Basi tunarudi wiki kadhaa nyuma huko. Basi mwamba alikuwa anatembea, mshikaji anaitwa Audrey. Kila sehemu alikuwa anatembea, mshikaji alikuwa anatafuta tu wanawake kwenye hichi kijiji. Yaani akikuona anakuita tu sehemu ya kufanyia mazagamo. Basi aliona wanawake yule alikuwa amekaa anampa heshima kama mfalme, akana kagua mali inayomfaa pale. Okay, we simama hapo. Basi yule mtu wa kike akawa amesimama, ana shida, ndo mfalme, naomba ageuka tu nikuangalie. Mshikaji anamwambia mtu wa kike ageuke, angalie kama ana matilio yake. Basi mtoto wa kike akaroteti pale, mshikaji anaangalia, oh yes, big nyash, mbona jioni nataka uje chemba saa 1 kamili uje. Oh, sawa mfalme. Hana cha kukatamana, mshikaji akitoa oda iwe ni kutekeleza, poa, usichelewe. Basi mwamba akaendelea kutembea kutafuta vitoweo vingine. Mtu wa kike tayari ndo ashatongozana hapo, yeye ndo ashamaliza. Kwa baadaye ni miza, mfalme, lakini kale kamepoa, wapambe hao. Kametulia kweli. Basi anapotembea huwa anapigiwa nyimbo, yani anatembea kweli kifalme. Siku zinazidi kwenda, mshikaji ilikuwa hiyo ni kawaida yake na ni tabia yake ya kila siku na wapambe wake. Yani kazi yake kutembelea tu wanakijiji kuangalia watu walionaona wanawake ambao wana mashapu. Basi leo tuna kuna watu wa kike wawili. Huyu mwanamke anaitwa Kachi. Basi wakamwona mfalme, Kachi alikuwa na mdogo wake, ikabidi wapige magoti kwa ajili ya kumpa heshima mfalme. Lakini Kachi akapita akumpa mfalme, wewe njoo. Mfalme akamuita Kachi, njoo njoo, rudi hapa. Ina maana hujamuona mwenzio hapo chini anapopiga magoti? Hujamuona? Wewe hujui kama mimi ni mfalme? Umuone mwenzio hapo chini anavyofanya hicho? Ina maana oh, samahani mfalme wangu. Lakini mbona heshima nimekupa? Kwa nini nilivyokupa hiyo nataka nikupe heshima gani? Oh, ina maana hujui hata heshima ya kunipa. Lakini nakuheshimu. Kwa yaani usiforce mtu akuheshimu vile ambavyo wewe unataka. Heshima nimekupa. Anashangaa anamjibu hivyo mfalme. Yaani unyama ambao unaufanya, unataka watu wakuheshimu vipi? Wewe sio Mungu, wewe ni mwanadamu tu. Wewe maneno anayomwambia mfalme ndio mtu wa kwanza kumwambia hivyo mfalme. Mpaka wapambe wakashangaa. Wewe unajua mtu ambaye unaongea naye hivyo ni mfalme huyu. Wewe mfalme ni sawa na Mungu. Wewe tulie hivyo. Mungu kwenu, ila mimi namuona tu ni mtu wa kawaida, ana chochote cha kunifanya. Heshima yako mfalme. Mtu wa kike Kacha alikuwa ni mwanamke ambaye anadharau kweli kweli. Kacha akawa na sepa zake. Wewe Odi leo hajiamini, mwanamke wa wapi huyu? Huyu mtoto ni wa nani? Ndio mtoto namjua anakoishi. Basi hakikisha unaniletea huyu mwanamke. Oda ni moja tu. Wakawa wanaondoka zake. Mdogo wa Kachi mbaki amekaa chini mpaka mfalme apite, ndio unaruhusiwa kuendelea na harakati zako. Basi akakimbia. Nyumbani huko taarifa zimefika kwamba mtu wa kike amemletea dharau mfalme. Yaani mfalme kila mwanamke anamtaka, kila mwanamke anamtaka. Yule akiangalia tu mara mbili anaenda kukuzagamua. Asikuzagamue wewe nani? Wewe unajiona special sana. Wewe ndo wazazi wake na Kachi. Wazazi hichi kitu wanakipenda maana ndo utamaduni wa hapa kwao. Mfalme akikutaka lazima uende. Uone kama ni fursa hiyo. Unachezea fursa. Mama, mimi sipo hivyo. Upo hivyo unataka uweje? Tena mfalme akutaka siku nyingine, kisha unampa vitu ambavyo anavitaka. Mtoto lijinga lijinga, yaani mama analani kwamba mtoto wake amechezea nafasi ya kutakwa na mfalme. Dakika nyingi, wewe, mbavu zimefika, hebu twende twende. Wamekuja kumchukua walinzi wa mfalme pale kwamba mtoto wa kike anatakiwa na mfalme. Hey, wazazi wanachekelea. Hey, yaani akiolewa na mfalme fursa kabisa hiyo. Anakataa kusagamliwa na mfalme. Wewe, wazazi ni chereko pale, maana watu wengi wanatamani kwamba mtoto zao waweze kuolewa na mfalme. Audrey amekaa huko anasubiri tu aletewe mali. Basi dakika hizo hizo walinzi wakawa wamemfikisha mtoto wa kike Kachi, amefika kwa mfalme. Baada ya kumfikisha wakawa wanaondoka zao. Wewe ina maana wewe taarifa yangu ukipata kwamba nitakiwa uje chumbani kwangu? Ukipata taarifa yangu? Nadhani taarifa ulipata ni kile tu unachoonyesha kiburi. Mfalme, taarifa sikupata. Like, okay, taarifa umeipata. Inatakiwa unifate. Mshikaji ni mtu wa amri tu. Baada ya kuongea akawa anaondoka zake. Mtu akabidi nikufuate wapi? Hujui kwa kunifuata? Nasema unifate.
Nikufuate wapi? Yaani siwezi kufanya na wewe chochote kile, siwezi kulala na wewe hata siku moja. Nimekwambiaje nifuate kwenye chemba yangu? Wewe nimekwambiaje? Yaani hujai nivutia hata siku moja. Kalale nao wao washamba wako ambao wanatamani kuwa na ila mimi sijawahi kutamani hata siku moja. Mwanaume malaya kama wewe nikupeleke wapi mimi? Oya, Kachi akaondoka zake. Mshikaji hizi kauli hajaiambiwa hata siku moja. Sikia, samani mfalme, ila mimi kuwa na wewe haiwezekani. Kachi akawa anasepa. Mfalme anashangaa, mwanamke anadharau kinoma. Ile hizo dharau zake zinamfanya kwamba mshikaji anazidi kumuelewa. Basi kesho yake asubuhi na mapema tunaona wazee wa baraza wamekaa pale na mfalme pamoja na wazazi wake na Kachi wote wameitwa. Wazazi wale wameitiwa nini? Kwamba mtoto wao jana alionyesha dharau au la? Lakini mfalme anambieje kwamba leo nataka niwape taarifa ambayo inaendelea. Kuna mwanamke nataka kumchumbia, mwanamke ambaye nimempenda. Kwa sasa naamua kuoa rasmi. Mtu ambaye namuoa ni mtoto wa hawa wazee. Ah, swala jema. Ah, mtoto wao ametulia kweli, kile ni kifaa bwana, mtoto ni mweupe au ni wapambe. Unajua ni tukua mfalme swala kuzagamua uache, umekuwa mtu mzima tukua uoe. Ndio maana wapenda. Ni wenyewe ni wazee wa ndio mzee basi. Wakawa wanacheka, kila mtu anachangia. Wazazi ndivyo wanaambiwa kama mtoto wao inatakiwa aolewe na mfalme, kama muda wote mfalme analeta mali pale. Wakawa wanachekelea kwamba anashukuru sana kwa kutuheshimisha mfalme. Oya, ni fursa kweli kweli. Basi ikabidi kwamba mfalme akae na mamake, ndo mamake na mfalme, kwamba kuna mtoto wa mzee fulani pale nimemuelewa. Unajua Kachi ni mwanamke ambaye nimempenda kweli kweli mama, na yule mwanamke ananifaa. Unaoa kweli baba, unatuzuga? Sio siku mbili umemwacha. Ah, yule mwanamke mimi nimempenda kweli mama. Kama umempenda sasa, ila sio tunaenda kutoa mali siku mbili umepata vitu vyako, maana mimi nakujua wewe ni mwanangu. Amna mama, nimeamua kuoa kweli. Basi ikabidi ifika mida fulani kwamba mamake na mfalme aweze kwenda kupeleka salamu kwa kina nani? Kwa kina Kachi, yani akatoe mali. Muda huo babake na Kachi anatoka, oya, hakuamini msafara wa malikia pale, mamake na mfalme anakuja. Oya, wapambe kama wote, nyimbo ni kama zote, wamekuja kutoa mahali. Oya, basi ikabidi kwamba wapige magoti kumpa heshima mamake na mfalme. Oh, mwanangu kuna jiko ameliona hapa. Ndio taarifa tunazo. Basi ikabidi kwamba babake na Kachi amuinue mamake na Kachi, alipiga magoti, hawaamini kwamba hichi kitu kinafanyika kule kwa mtoto wao anaolewa. Oya, mali ni kama zote, vikoi ni kama vyote, vimekuja kutolewa mahali hapo. Wazazi tu wanachekelea. Ndio basi naomba wakabidhi hivyo vitu. Ikabidi kwamba mtumwa akabidhi, mdao anataka kuwakabidhi tu. Kachi akawa amegonga vile vitu vimedondoka chini. Hichi kitu ni dharau kweli kweli. Yaani kudondosha mali chini kama mtu amekataa. Samani malkia, unajua hichi kitu mimi bado sijafikia, sijalizia. Naomba tu nisamee. Ah, malkia anashangaa, malkia ametoa mguu wake nyumbani, anakuja kutoa posa afu mtu adondosha posa yake. Anashangaa mtoto hajafunzwa. Wazazi ni hey, kimeumana. Samani, kikweli mimi mtoto wako simpendi wala sijaimpenda hata siku moja. Naomba unisamee malkia wangu, mimi na mtu wangu. Wazazi wanaona ni dharau, ikabidi tu apige magoti. Maana mtoto uozo anaoongea hapa hajui kitu ambacho anafanya. Ikabidi kwamba malkia mamake na mfalme aweze kuondoka. Wazazi ni kile wanajua kinachofuata hapo ni hatari kweli kweli. Yaani malkia amezalilika pale. Basi ameondoka. Hivi una akili wewe mtoto wewe? Una akili kweli wewe? Mama, mimi sina shida nazo. Kama nyinyi mtake hizo mali, chukueni, utaolewa wewe mwenyewe. Wewe Kachi anaongea fezea kinoma, Kachi anaongea madharau. Ni muda fulani imefika hapo, ni asubuhi ya siku nyingine. Babake na Kachi anachukuliwa pamoja na mke wake. Hapo ni mitimbo tu. Yaani mitimbo ya kwenda mbele ni viganja. Anakuja mtoto wa kike Kachi, anakuta babake kiganja, mwenyewe pia anakula viganja. Ulikuwa ni mwendo tu wa viganja. Watu hawaelewi, watu wako bize nje na muda. Niacheni babangu, niacheni babangu. Oya, watu wale watu wametumwa kazi na walikuwa ni watu wa kazi kweli kweli. Basi ikabidi kwamba babake na Kachi na mamake wachukuliwe, walipigwa viboko hadharani pale, yani katikati ya uwanja walipigwa viboko vya kutosha, kama mfalme asimamishe. Okay, tulieni. Haya wewe, na wewe kwa unapiga wazazi wangu. Mimi sikupendi, ni mimi nipige mimi, sio wazazi wangu. Nipige mimi. Ah ah. Yaani ibidi nipige sema ambao unaumia. Unaona ni si unipendi. Waendelee kutembeza mtimbo. Wazazi wako walikula fimbo kinoma, mtu hakika anashangaa. Ah, simama. Basi basi basi. Kachi. Please, hold, hold. Mimi nakupenda please. Okay. Yaani unanipenda unaolewa na mimi, la sivyo wazazi wako hao watakula fimbo sana, yani watazalilishwa. Na sio hapo ndo mwanzo. Mimi nakwambia nakupenda, unamuonesha mamangu dharau. Unajua jinsi gani ambavyo nampenda mamangu mimi? Yaani hamna kitu sipendi maishani kama kumdharau mamangu. Kwa lazima nawe wazazi wako wazalilike. Wewe haya maneno mshikaji akajua, mtoto wake akajua kwamba kweli Audrey yuko serious. Ilibidi kwamba apige goti na kuomba mshikaji msamaha kwamba yuko lazi kuolewa naye, atakubali kuolewa. Sasa mwanangu, mpaka tunakula hivi vipigo, sio kubali kuolewa mapema tu. Alipiga magoti, alimuomba sana mshikaji kwamba aweze kuwasamehe wazazi wake, yuko lazi kuolewa naye. Mwamba anatamba tu pale Audrey, maana mwanamke alimuonesha madharau, kwa ameamua muoneshe naye kwamba naye ni kiburi. Basi ilivyofika jioni, tunamwona mtoto wa kike Kachi yuko polini huko, aelewe anafanya nini, anashangaa shanga kama kuna kitu anakisubiria.
Punde si punde kuna njemba ikawa inaingia. Hii njemba inaitwa Lota, mtu wa kike. Huyu ndo mpenzi wake. Na mshikaji nadhani tutamjua hapo mbele. Kipenzi, kuna shida gani? Baby, yani mimi nalazimishwa kuolewa na mfalme. Mimi mfalme simpendi. Nakupenda wewe Lota. Nakuhitaji kipenzi. Hata mimi nakupenda. Mambo tu yakikaa sawa, ndakuja pale kwenye ufalme tutaishi wote. Baby, kwa nini tu usije baby? Mimi nakupenda. Mwamba akamwambia okay, sikia. Relax kipenzi. Ngoja nikapate vitu vyangu. Kabidi kwa mwamba Lota amchukue Kachi na kwenda kupata vitu vyake. Basi mwamba kama ingia msituni na mtoto wa kike. Siku kadhaa mbele tunamwona Malkia analetwa hapa. Ni nani? Ni mtoto wa kike Kachi, amevishwa shela hapa. Ndo anataka kuwa malkia wa huu mji. Basi watu ngoma kama zote, ndelemo ni kama zote, watu wanashangilia, watu wanakula ubwabwa, mamake na mfalme anasherehekea, mshikaji pia anafurahia kulipata ili dodo. Basi kabidi kwamba mtu wa kike Kachi aweze kuchukua kupelekwa kwa mfalme, mfalme aweze kukagua, je, mali ni yenyewe, hajauziwa mbuzi kwenye gunia? Oya, mfalme anaangalia, toto ni lenyewe, basi inabidi niliangalie kama mali ni yenyewe ama sio yenyewe. Kweli mfalme kufunua, anakuta kweli alokuja hapa ni Kachi. Kachi amalizia kuolewa na mshikaji, lakini kumbuka tu juzi ametoka kuzagamliwa na mpenzi wake anaitwa Lota. Anaolewa kwa sababu tu analazimishwa, ana furaha, ndio hivyo, inabidi tu ajikaze aweze kuolewa na mfalme. Basi unajua ndoa ina siri nyingi sana. Basi ufika jioni, mshikaji anataka ajipigie saba zake za mwanzo nini yale vitu vyake. Mtoto wa kike anamkataa mshikaji. Mbie, oh baby, unajua ndio siku yetu wa kwanza, inabidi nami nipate vitu vyangu nijilie majambozi. Hapana, hapana, mimi sijisikii kabisa kufanya na wewe. Nimekubali kuolewa na wewe, lakini sina hisia na wewe hata kidogo. Kama unataka labda tu nibaki. Yaani kufanya mimi mapenzi sawa umenibaka. Sikupendi, yani sina hisia na kuona tu kama mtu fulani kufanya mimi mapenzi. Sawa, unajua unipendi ila sitafanya na wewe kitu chochote mpaka siku utakao kuja kunipenda. Ni siku kadhaa zimepita, utaona mtu wa kike anapimwa. Oya, madaktari wameona mtu wa kike kama ananenepa hivi hapo alipo, ana mimba. Hongera sana mfalme wetu amekamua. Mfalme ni mtu wa kazi kweli. Naona una mimba. Tukiwa anashangaa na mimba. Na hajaifanya na mfalme hata siku moja. Mfalme hajawahi faidi kichombo hata siku moja. Una mimba. Kweli mfalme ni mzee wa kazi. Tulikuwa tuzalie kidume, yani tupate mlinzi wa huu ufalme. Wapambe wanacheka. Mama ndo mtu hapa wa kulinda mabinti nini. Kwa anajua kwamba mfalme ameshafanya, kwa maana ni wiki kadhaa tu mtu wa kike ana mimba. Basi video kwamba akampe taarifa mfalme, mfalme hongera sana. Mke wako ni mjamzito. Mfalme anashangaa, ni mimba yake na miezi kama mmoja hivi. Kwa hiyo jiandae kutwa baba, nataka upate mtoto. Tena naombea uwe kidume. Kwa hiyo uko serious? Ndiyo mfalme, yani mwanamke yule ana mimba na kweli nimeamini wewe ni mtu wa kazi. Kwa hivyo unazagamua, kweli wewe ni mtu wa kazi. Basi mtu wa taarifa ameshatoa taarifa, ndio hivyo akawa anaondoka zake. Mshikaji anajua kabisa hajawahi zagamua yule mwanamke hata siku moja, hajawahi lala na mtu wa kike Kachi hata siku moja. Basi wewe mwamba kichwa ikawa kizito, kichwa ikawa kina mawazo kinoma, leo atafanya nini? Basi ndio hivyo. Oya, ndio ile siku ambayo alikuwa anamtemea mtu wa kike shit, kwamba hii siku ndio ambayo mshikaji alimkaba Kachi ni kwa sababu Kachi alionekana ana mimba, afu mimba ajui ni anamuoneshea dharau kwa mshikaji. Kwa mshikaji alimkaba mtu wa kike kwa sababu ya asili, ila kiukweli anampenda sana Kachi. Alivyomkaba ndio vile akawa anajilaumu kwa nini anamkaba mtu wa kike, maana ndio furaha ya moyo wake. Basi Kachi akawa anaondoka zake. Audrey alibaki mtu ambaye ana mawazo kweli kweli. Basi siku zinazidi kwenda, mimba mtu wa kike Kachi nenyewe ilikuwa inazidi kukua. Unajua Kachi kwa muda akikaa peke yake huwa anamwaza sana mwanaume wake Lota. Ile ndio furaha yake. Mfalme hajaikuwa furaha yake hata siku moja. Basi alikuwa anakaa anamwaza siku moja Lota arudi waje waishi pamoja. Muda huo kuna mbea alikuwa anakuja, hehe, siri imejulikana kwamba yule mtoto sio wa mfalme. Huyu ni mwanamke ambaye ni malaya, ni muuni. Umejumizana mwanaume nje, unasingizia mtoto ni wa mfalme. Kila kitu kimejulikana. Wewe ni malaya, unataka kutuletea kiumbe cha ajabu hapa kwenye ufalme. Hehe, yani kila kitu kiko wazi. Siri sio siri tena. Tunajua ujinga ambao unaufanya, wanaume ambao unaenda kukutana nao huko, wewe ni malaya. Hey, alikula kiganja kwanza. Wewe, huo umbeambea wako ulio kutoa kwenu na kuja kuongea, unajua mimi ni malikia wako. Unajua unaongea na unaweza unaongea na mtoto mwenzio. Mimi ni malikia wako. Unapokuja kuongea na mimi, ongea kwa adabu tena uwe na heshima. Mpumbavu mkubwa, hebu toka hapa. Oya, yule mwanamke ikabidi kwanza ajibebe. Siri sio siri tena, uvumi wote umeshajulikana kwamba huyu mwanamke ana mimba na mimba ile sio ya mfalme. Basi ni usiku fulani umekuwa tunamwona mshikaji hapa Lota yuko polini kwa anasema ambayo anakutanaga na Kachi, amekaa anamsubiria Kachi. Punde si punde Kachi akawa anafika. Kachi alikuwa amemiss kweli kweli Lota, alimkumbatia kwa furaha. Oh kipenzi, yes, mtoto wangu anaendeleaje? Mtoto wako uko salama, ila mtoto wako alikuwa amekumisi kiukweli, yani amekumisi. Basi mwamba akaendelea Anapitiana na mpenzi wake Lota na Kachi, ni watu ambao wanapendana kweli kweli. Ndio hivyo, Lota anamwangalia mtoto wake ambaye yuko tumboni kwa Kachi. Mbeki hivi ndivyo watu wameanza kunishtukia, wameanza kugundua kwamba hii sio mimba ya mfalme. Ah baby usijali, lakini huyu mtoto ni wa kwangu. Ndio baby, basi hawa watu wawili ni watu ambao wanapenda. Ila mshikaji Lota tutajua mwamba anaishi sehemu gani. Basi kitu ambacho kipo ikabidi kwamba Malkia aongee na mtoto wake, yani Audrey, mamake na Audrey. Vipi mama, yule mtoto kweli sio wangu, ila kikweli mimi mwanamke unampenda. Unampenda vipi eh? Yaani mwanamke ambaye anakudanganya kwamba ni mimba yako na sio ya kwake eh? Au ulikuwa unajua toka mwanzo? Hmm? Wewe una mipango gani na yule mwanamke? Hivi hivi wewe una akili kweli mwanangu? Umeacha wanawake ngapi ulikuwa unawatumia? Ulikuwa na wanawake unakuja kumwoa mwanamke ambaye ana mimba ya mtu mwingine. Eh, hivi una akili timamu kweli mwanangu? Eh, yaani unawaza kipi ambacho nikiwaza wewe akilini mwako? Basi niambie mipango yako ni ipi? Nipe mipango yako basi labda nitakuelewa. Mwamba yuko kimya. Kabidi kwamba Malkia aweze kuondoka mamake na mfalme. Mshikaji ndio hivyo, amependa sehemu ambapo ni pabaya. Yaani mwanamke anajua kabisa ana mimba ya mwanaume mwingine, lakini yeye bado moyo wake unampenda. Kana jilo mama, kwa nini anaingilia mapenzi yangu? Nashindwa kumwacha yule mwanamke. Basi naona siku nyingine akabidi kwamba Malkia aweze kumfuata yule mwanamke, yaani mamake na mfalme akamfuata Malkia. Eh, hiyo mimba ni ya nani? Nataka kujua hiyo mimba ni ya nani? Eh? Unataka kujua? Ndio. Haiwezekani unamdanganya mwanangu kwamba una mimba yake na mwanangu hajafanya chochote na wewe ameniambia kila kitu, ameniweka wazi. Hiyo mimba ni ya nani? Eh? Unakuja kumdanganya mwanangu nampenda. Sikia, heshima yako kwanza. Najua mimi mwanao sijaimpenda. Mlinilazimisha kuolewa na mtoto wako. Nilikuwa na mpenzi wangu. Na siku unakuja kuleta posa pale, nilikwambia simpendi mwanao na mtu wangu ambaye nampenda, lakini mkanilazimisha. Haya ndo matokeo yake. Hivi una hey, akataka mchape muda huo akanatoka mfalme Audrey. Hivi hivi wewe mwanamke, wewe maneno unayoongea anakutoka kule mdomoni mwako? Wewe mshikaji anampenda huyu mwanamke. Hivi mwanamke wako hii ni takataka, kuanzia leo sitaki kuiona hapa tena, aondoke, arudi kwao, arudi. Yani sio kwamba arudi, hata saizi ningeamua kuondoka naondoka. Mtu wa kike alikuwa anadharau kweli kweli, maana yani Audrey sio furaha yake, furaha yake ni mwanaume wake ambaye anaitwa Lota. Basi ilikuwa ni kisanga pale, mama ndio hivyo amejibiwa majibu ya ovyo, majibu ya shombo kweli kweli. Basi ikabidi mama amwambie, mama, nilikwambia usiingilia mambo, yaache kama yalivyo, yani yaache kama yalivyo jinsi yalivyo. Basi ikabidi kwamba Audrey amchukue mke wake na kuingia naye ndani. Mama anashangaa tu, mtoto amebadilika. Mapenzi yanaweza kufanya ukafanya kitu ambacho hata wazazi wasiamini kama ni wewe unafanya. Basi mama akabaki anashangaa mtoto wake leo amsikiliza, anamsikiliza mwanamke ambaye anampenda. Oya, ilikuwa ni kasongo. Mama anashangaa shangaa tu hapa. Basi baadaye hapa tunamuona mfalme alikuwa anaingia simu yake hapa, lakini mfalme alikuwa amechanganyikiwa na butua butua vitu. Kinachomtesa mfalme ni mapenzi. Oya, mapenzi ni mtu ambaye amempenda ndio hivyo, anaonekana tayari amependwa na mtu mwingine. Alikuwa analia tu mchizi, analia anateswa na mapenzi. Nadhani mpaka hapa kwa leo tuishie hapa. Kama unataka sehemu ya pili, basi niandikie kwenye comment pale ili niweze kujua ni wangapi ambao tuko pamoja. Kama hujaweza kusubscribe, kujiunga kwenye bonge la familia babu kubwa, enjoy life na mimi storyteller wako ni mimi Rango. Asante sana na chao.